Ni wakati mzuri tuendapo mkaribisha mtumishi wa Mungu. Aliye baba yetu katika madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tupige makofi tunapomkaribisha mtumishi wa Mungu mahali hapa. Tupige makofi tunapomkaribisha mtumishi wa Mungu, maana yeye ndiye baba katika hii madhabahu, tulipewa na Mungu kwa ajili yetu. Bwana awabariki sana.
Amina. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Hebu nipungie mkono hewani tu kule barabarani pale kwa Mkilifi pale kwa maduka, ndugu zangu, tusalimiane tu. Asifiwe Yesu. Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu. Mko salama? Salimia mtu hapo, patia mtu high five hapo. Nisalimie jirani yako tu kwa vizuri. Amen. Amen. Asifiwe Yesu. Basi leo ni siku yetu ya kwanza kwa mkutano huu na tunashukuru Mungu kwa ya watu wa mahali huko kwa Mwavitswa. Tumekuwa sote kwa miaka yote 3.5 sasa mahali hapa. Nashukuru Mungu kwa ajili yenu. Tulipopenya mji huu mliweza kutukaribisha na mkapata weza kutuunga mkono. Bwana Yesu asifiwe. Tukaweza kuwa pamoja mpaka bado tunaendelea pamoja. Yesu anazidi kusifiwa siku baada ya siku. Asifiwe Yesu. Kwa ajili ya jioni ya leo, kwa sababu ni siku yetu ya kwanza, umeweza kuhubiriwa neno, lakini nataka nikupe neno kwa ufupi tu, alafu nikaweze kuomba Mungu, niweze kuombea kwa ajili ya mahitaji mbalimbali, niweze kuomba kwa ajili ya mji huu. Asifiwe Yesu. Na pia niweze kuomba kwa ajili ya yeyote yule ambaye ameamua ya kwamba anataka kumpokea Yesu Kristo. Iwapo utaamua kumpokea Yesu Kristo, basi atapenya kwa maisha yako na ataweza kukomboa tu. Bwana Yesu asifiwe. Na ile miujiza umesikia ikishuhudiwa hapa, tena ni michache hii, kunayo zaidi Yesu amekuwa akitenda. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Nataka nisomewe kitabu tukaweze jambo tu moja hapa, nikanene jambo, tunaweza kwa kiti tu. Nataka nikaongee neno tu la ushauri ambalo ni injili iletayo wokovu. Wafalme wa Pili mlango wa 5, nisomee tu ule mstari mmoja tu wa kwanza, alafu niongee jambo hapa.
Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 5 na mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema hivi: Basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma, na Washami walikuwa wametoka vikosi. Mstari wa kwanza.
Kwa mstari wa kwanza tu. Asifiwe Yesu. Wacha tuamini niweze kulibariki neno la Mungu la ushauri tu. Bwana Yesu, nakubariki na kutukuza na kuinua kwa ajili ya neno hili. O Yesu uliye hai milele, libariki na ulijaze na neema yako na nguvu zako na utukufu wako, ili litende kazi, lete wokovu, ukinitumia kama chombo, katika jina la Yesu Mfalme naomba na kuamini. Asifiwe Yesu. Nimesoma maandiko mahali hapa ambayo yanaongea mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Naamani. Maandiko yanamsimulia ya kwamba alikuwa ni mtu ambaye ni jemedari wa jeshi la nchi moja ambao alikuwa anaitwa Washami, na alikuwa ni jemedari, na maandiko yanamsimulia mtu huyu ya kwamba hilo jeshi la Washami alikuwa limepata ushindi kupitia kwa mkono wake. Bwana Yesu asifiwe. Hilo jeshi la Washami lilikuwa linasimulia ushindi, lilikuwa linaenda kwa vita linashinda kwa sababu ya huyu bwana ambaye alikuwa anaitwa Naamani.
Na maandiko yanasema alikuwa hodari wa vita, alikuwa ni mtu shupavu tena sana. Lakini maandiko yanamsimulia akimtoa kasoro ya kwamba mbali ya kwamba alikuwa ni mtu shupavu na mwenye nguvu nyingi na tena hodari, maandiko yanamtoa kasoro, yanasema lakini alikuwa na ukoma. Asifiwe Yesu. Maandiko yanasema katika ukubwa wake wote na katika ushujaa na uhodari wake wa vita wote, lakini alikuwa na ukoma. Na maandiko yanasema ya kwamba ukiendelea pale mbele, anasema ya kwamba katika nyumba yake ambayo alikuwa anaishi, alikuwa katika vita siku nyingine. Vile vita wakashinda, na waliposhinda wakachukua mtu mmoja wa Israeli wakaja naye pale, akamfanya kama yaya katika nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Alivyomfanya yaya kwa nyumba yake, akimhudumia mke wake, siku baada ya siku, yule yaya akawa anamuona Naamani alivyo, anavaa magwanda ya jeshi, lakini akimtazama vizuri bado ana ukoma. Alivyokuwa anaendelea kutaabika, pamoja na kwamba ni jemedari, siku moja yule yaya akamwambia yule Naamani ya kwamba laiti bwana wangu angekuwa kule Samaria kuna nabii wa Mungu, angemtabiria ule ukoma wake ukaisha. Asifiwe Yesu.
Amen.
Aliposikia maneno yale yakamwingia katika akili na akaona heri niteremke kule Samaria nikamwone yule nabii wa Mungu. Na akakusanya dhabihu na wana farasi na watumwa wake, wakaenda mpaka walipofika kule, akamtuma mtumwa wake aende kwa nabii wa Mungu Elisha. Alipofika pale, Elisha akatumana mtu ya kwamba enenda ukamwambie Naamani akanawe mto Yordani mara 7 naye atatakasika. Asifiwe Yesu.
Amen.
Naamani alipopata habari akasema kwamba hata mahali fulani kuna mto, hata mahali fulani kuna mto, ningeweza kunawa kule na nikatakasika. Mbona amenituma mambo haya? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wale watumwa wake wakamwambia kwamba bwana wangu, laiti angekwambia jambo kubwa, je, ungetenda? Lakini jambo hili ndogo, enda tu ukanawe. Lakini akagairi moyo wake, mwisho wake akaenda akanawa mara 7. Na kadri alivyokuwa ananawa ndivyo ambavyo hali za ukoma zilikuwa zinabadilika. Asifiwe Yesu.
Amen.
Akanawa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, ukoma ukawa umeisha, ngozi yake imerudi kama ya mtoto mdogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niongee kuhusu shida. Shida duniani ni mambo mawili tu, shida na raha. Zilitengenezwa duniani mwanadamu awaye yote yule zimpate. Asifiwe Yesu.
Amen.
Shida zilitengenezwa ama ziko duniani kwa mwenye uwezo na asiye na uwezo akose shida. Ndiposa mtu huyu alikuwa ni jemedari mkubwa, lakini ana shida ya ukoma. Asifiwe Yesu.
Amen.
Hivyo shida haikubagua uhodari wake Naamani. Shida haikubagua nguvu alizokuwa ako nazo. Shida haikubagua uwezo ambao alikuwa nao. Shida zikapenya kwa maisha yake. Asifiwe Yesu.
Amen.
Alikuwa ni mtu shupavu, labda ingekuwa ni leo ingekuwa ni mtu ambaye anaogopwa ni wale maaskari wa vitengo maalum katika serikali ambao si mchezo. Lakini katika hayo yote akawa na ukoma, yani hiyo shida ilipenya kwa maisha yake. Asifiwe Yesu.
Amen.
Lakini katika kupenya alifikiria kwa uwezo wake hakuweza kuiondoa. Ndio maana mpaka leo kuna mtu ana shida mahali fulani hivi ninavyoongea, kuna mtu ana shida lakini ameshindwa kuiondoa. Asifiwe Yesu.
Amen.
Kuna mtu mpaka leo amejaribu uwezo na elimu yake ili aweze kufungukiwa na maisha, maana amepambana na shida ya kuteseka, lakini bado ile shida ipo kwa sababu hiyo shida. Asifiwe Yesu.
Amen.
Kuna shida na raha, lakini kunazo shida ambazo ikiwa katika mji kutakuweko na nabii wa Mungu, hizo shida huziondoa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo mtu huyu katika uhodari wake akatambua kwamba kuna nabii, na alivyotambua kwamba kuna nabii akasema ngoja nienende. Na alipofika mahali kule akafanya kutabiriwa tu. Asifiwe Yesu.
Amen.
Naongea na mtu ambaye jioni ya leo labda ameweza kutusikia tukiwa ndani ya kanisa. Asifiwe Yesu.
Amen.
Labda amepata kusikia kwa masikio ama kwa shuhuda, lakini ni kwamba ulipo bado uko na shida. Asifiwe Yesu.
Amen.
Hii injili imeletwa kwa wenye tabu, wale ambao ni wazuri sidhani kama wako mahali hapa.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Wale ambao wako vizuri, sidhani kama wako mahali hapa. Wala nguvu za Mungu kwa wale ambao wako vizuri, sidhani kama zinaweza kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shida haibagui mtu, lakini Yesu alipokuja katika ujio wa Agano Jipya akasema kwamba mimi ndimi njia na uzima na kweli, yeyote aniaminie mimi ataokolewa. Asifiwe Yesu.
Amen.
Hivyo Yesu alikuja kwa ajili ya kuondoa shida. Ndio maana yule mzee ameshuhudia hapa, wakati ambapo alikuwa na sukari, madaktari wameona hii sukari hapana. Asifiwe Yesu.
Amen.
Madaktari wameangalia sukari inapanda mpaka amepewa sindano ajidunge mwenyewe. Hiyo shida ilimsumbua. Hiyo hali ilikuwa, nakumbuka siku moja nilipoenda pale kumwombea, nilipata mpaka haya macho, mwanadamu ametengenezwa kile cha black ndipo aweze kutazama, lakini nilipata hakuna ile mboni ya black, hakuna, ni white peke yake. Mahali alipo hawezi kuondoka, amebaki vile alivyo. Watu wa kwao wamekuja pale kumwaga kwa sababu vile alivyo walikuwa hawaamini kama anaweza akapona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nilipofika pale kamwambia amini Mungu aliye hai. Akasema kwamba babangu, hii tumbo haijawahi ingia chakula chochote, ni kila chakula sukari inapanda na hivyo na nakuwa natapika tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ule ule nikamwambia chukua glasi, weka maji kidogo tu, alafu niombe na wewe, naamini Mungu utafunguka. Wakati nilipoomba na maji alipokunywa, nikaanza kuomba. Nilipoomba tu, katikati ya maombi ile tumbo ilinguruma. Asifiwe Yesu.
Amen.
Ilivyonguruma vile vile ndivyo kamwambia sasa ampatie maji mengine akunywa, akapewa akanywa na sukari haikupanda. Akapikiwa uji akanywa na sukari haikupanda. Akapelekwa hospitali Kilifi, akaambiwa hakuna sukari.
Amen.
Piga Yesu makofi.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Ni kwamba hiyo shida ilikuwa imepangiwa Yesu aiondoe. Kuna mtu jioni ya leo, hiyo shida unayopitia unaweza ukawa umeenda kwa waganga, waganga hawana chochote ambacho wanakifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu waamini waganga na wachawi, lakini ngoja nikupatie ushuhuda. Asifiwe Yesu.
Amen.
Ipo siku nilipofunguka macho nikiwa kibarobaro, nilijipata maisha yangu niko na mwamimba, na huo mwamimba ulinibeba. Asifiwe Yesu.
Amen.
Ilikuwa inafura hii tumbo, kila mara inafura, tumbo imefura, iko vile ilivyo. Babangu na mamangu, mamangu ndiye ambaye alinipeleka kwa waganga, kwa waganga nikatibiwa. Asifiwe Yesu.
Amen.
Nilitembea kwa waganga nikatibiwa, kachanjwa huku chanjo 100 kila baada ya siku 3, lakini hata ndio leo. Siku moja nikapelekwa, nikaambiwa keti mahali hapa, alafu kuna wazee wanakuja na shida yako inaisha. Nikaketi pale, ghafla macho bila kuamini, kaona nyoka mkubwa akanizunguka pale. Nikaambiwa huyo mzee amekuja anachukua shida zako zote. Nikaangalia ghafla, nikamwona akipotea kwa macho yangu. Bado niliondoka kwa mganga yule, nikiwa bado niko na mamimba vile vile tu. Asifiwe Yesu.
Amen.
Tumbo ni shida kila siku, lakini siku moja nikakutana na Bwana majeshi aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambiwa nilipopata maombi hiyo saa 9 sikuchelewa, nilipata ufahamu ikiwa imefika saa 2 usiku, nimetapika maji mengi, tumbo imerudi shwari. Nikajua Yesu ni zaidi ya waganga, nikajua Yesu ni zaidi ya wachawi. Asifiwe Yesu.
Amen.
Piga Yesu makofi na vigelegele. Asifiwe Yesu.
Amen.
Kuna watu huenda kwa waganga, kuna watu huamini mchawi. Nilipoletwa kwa Mwavitswa mahali hapa, Mungu aliponiambia nenda kule kwa Mwavitswa, nimekuita huko. Nilipojaribu kuulizia sifa za huko, moyo ulipasuka, nikasema itakuwaje hii? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikiuliza marafiki na majirani wananiambia huko si mchezo, kumbuka jina linaitwaje? Kwa Mwavitswa. Asifiwe Yesu.
Amen.
Nikasema Mungu wangu itakuwaje? Umri huu bado nikufe mapema, niache watoto wangu. Asifiwe Yesu.
Amen.
Lakini nikilala usiku Mungu ananiambia enda mwanangu, niko na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipokuja mahali huku, jambo la kwanza, hao wachawi wa huku wanajaribu, lakini Yesu wangu ni mkubwa, aliwashinda siku moja. Asifiwe Yesu.
Amen.
Kuna siku walitupa guruneti, Asifiwe Yesu.
Amen.
Kuna siku walikusanya guruneti na wakalitupa. Walipolitupa, tumbo yangu ikaanza kubadilika, ikabadilika, huduma inaanza wakati ule. Nikaangalia hali zilivyo siku baada ya siku, hali zile za haja ndogo zinaendelea tu kukwama siku baada ya siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaanza kumwomba Mungu. Mungu siku moja akasikia maombi yangu, ile hali ilipotea siku moja ghafla kaa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tangu siku hiyo ilipopotea, ndipo Mungu akasema kwamba nitakuonyesha kwamba mimi ni Mungu niliye juu yako. Nitaonyesha wachawi wa kwa mwavitswa ya kwamba mimi ni Mungu.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Mwanangu, kuna Mungu aliye hai anayeweza. Huenda ukawa unateseka na magonjwa mbalimbali, huenda ukawa unateseka na tabu. Injili hii ni ofa hii. Sema ofa.
Ofa.
Hii ni ofa hii.
Ofa.
Leo tunahubiri mahali hapa, kesho kutwa utatutafuta hautatuona, utatamani wokovu hautauona.
Yeah.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Asifiwe Masia.
Amen.
Inafikia mahali Mungu akiona mambo fulani yanafanyika katika chini ya dunia, anainua mtu kwa ajili ya suluhisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati manabii wa Baali waliharibu manabii wa Bwana. Yezebeli alisimama akaharibu manabii wa Mungu, akawaua, lakini mmoja wao akawaficha kando 150. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipowaficha, ule uovu aliofanya Yezebeli ukaleta ghadhabu mbele za Mungu. Ghafla, bila hata kujua historia ya mtu ametoka wapi, maandiko inasema na Eliya Mtishbi akainuka akafunga mvua. Asifiwe Yesu.
Amen.
Hii ndivyo ilivyo. Wakati mateso inapokuja, ikiwa uovu unazidi, wachawi wanaua watu na kuroga na watu hawaendelei, inaponing'inia mbele za Mungu, mbingu inaposinywa huinua roho kwa ajili ya kuleta suluhisho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Hivyo nakupa ushauri ya kwamba tatizo ambalo nalipitia, mwanangu, maisha hayana spare part duniani. Spare part ya maisha iko na Mungu.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Spare part ya maisha iko na Mungu. Ufalme wa Mungu umeumbwa kwa funguo. Vile vile maisha ya yameumbwa kwa funguo, na kwa funguo inatokana kwa Mungu. Ndiposa Yesu akamwambia Petro kwamba nimekupa funguo za ufalme wa mbinguni. Asifiwe Yesu.
Amen.
Akaambiwa utakalolifungua duniani litafunguliwa mpaka mbinguni. Naye maisha yake yalifunguka namna hiyo hiyo tu. Asifiwe Yesu.
Amen.
Huenda ukawa umeteseka, unajaribu maisha ifunguke, haifunguki. Unajaribu biashara haziendi. Unajaribu hivi angalau uweze kuwekeza hata kimaendeleo, unajipata umerudi maisha yale yale tu. Mwanangu, ufunguo wa maisha una Yesu Kristo peke yake.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Yeye ndiye anayeweza kufungua maisha ya mtu. Ukituona tunahubiri hivi, si kwamba hatuna kazi ya kufanya. Tunayo kazi ya kufanya, lakini tunahubiri kwa sababu kuna mahali Yesu alitutoa.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Kuna mahali Yesu alitutoa. Na hapo mahali ndipo ulipata kujua kwamba dunia hii hata mbinguni hakuna mfalme wa wafalme isipokuwa ni Simba wa Yuda, Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Anapokutana na maisha ya mtu utafunguliwa tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Hebu simama na miguu yako.